Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni jambo la kawaida sana sasa hivi kuona viongozi mbalimbali wa kisiasa hususan Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na ACT Wazalendo wakitwiti ama wakikimbilia kwenye mitandao yao mbalimbali ya kijamii na kuweza kutoa taarifa mbalimbali ya madukuduku na maoni yao juu ya kile ambacho kinaendelea nchini ama nje pia ya nchi. Sasa tweet kadhaa ninazo hapa. Moja, nitaanza na tweet ya Halima James Mdee, mbunge wa Kawe kupitia jimbo la Kawe, yes, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Ana tweet kwamba umesomeka vizuri sana kamanda, viongozi wa kiroho wapo wachache sana ambao ni wa ukweli, wengi ni wanafiki na wachumia tumbo. Hivi kweli pamoja na sifa na utukufu wanaompa Magufuli hawana la kushauri kwa namna ya mwelekeo wa nchi unavyokwenda? Waumini tuna kazi sana. Umesomeka vizuri sana kamanda, viongozi wa kiroho wapo wachache sana ambao ni wa kweli, wengi ni wanafiki na wachumia tumbo. Hivi kweli pamoja na sifa na utukufu wanaompa Magufuli hawana la kushauri na namna ya mwelekeo wa nchi unavyokwenda? Waumini tuna kazi sana. Sasa katika tweet hii ya Halima James Mdee alikuwa anajibu tweet ya Henry Kileo. Huyu Henry Kileo nadhani kwa wale ambao wanafuatilia alikuwa mume wa yule Superwoman anaitwa Joyce Kiria. Sawa, ni mume wake na yeye ni mwana Chadema, kada wa Chadema huyu. Aligombea ubunge kule Kilimanjaro. Nadhani itakuwa ilikuwa Mwanga ile au Same, kitu kama hicho, na akashindwa Henry Kileo. Kwa hiyo ni kifupi ni mwana Chadema na ana nafasi fulani pale Chadema, anaheshimika. Yeye alitweet kwamba taifa lina tatizo kubwa sana ya mindset. Wanachokifanya viongozi wengi wa dini leo ndiyo tafsiri sahihi ya unafiki na kujipendekeza wa watu wetu. Mtu anatukuzwa kama Mungu. Hivi mkeo na wanao wanakutazama, then unarudi unasema wewe ni baba na kiongozi wa kiroho. Anahoji Henry Kileo, anahoji kwamba taifa lina tatizo kubwa sana ya mindset. Wanachofanya viongozi wengi wa dini leo ndio tafsiri sahihi ya aina ya unafiki na kujipendekeza wa watu wetu. Mtu anatukuzwa kama Mungu, hivi mkeo na wanaokutazama, then unarudi unasema wewe ni baba wa kiroho, ni baba na kiongozi wa kiroho. Anahoji hapa Henry Kileo. Kadhalika mwingine ni mwenyekiti wa baraza la vijana la Chadema Taifa, anaitwa Patrick Ole Sosopi, ana tweet naye: nimejaribu kuwasikiliza viongozi wa dini Ikulu Press, Ikulu Tanzania. Nimejitahidi kuvumilia mmoja baada ya mwingine, wamezungumza takriban 17, nikashindwa kuendelea kuwasikiliza. Kwa kweli sijaamini kama hawa ni viongozi wa dini ambao wanahubiri na kutoa waraka juu ya serikali hii. Haya, ana tweet, nimejaribu kuwasikiliza viongozi wa dini Ikulu Press, Ikulu Tanzania. Nimejitahidi kuvumilia mmoja baada ya mwingine, wamezungumza takriban 17, nikashindwa kuendelea kuwasikiliza. Kwa kweli sijaamini kama hawa ni viongozi wa dini ambao wanahubiri na kutoa waraka juu ya serikali hii. Huyu anaitwa Patrick Ole Sosopi, ni mwenyekiti wa Bavicha, baraza la vijana Chadema Taifa. Sawa? Ametweet hivyo. Sasa hawa nitakuja kukuambia baadaye kwa nini wanatweet hivyo. Mwingine Halima James Mdee anarudia tweet nyingine. Tuna manabii wengi wa uongo na wachache sana ni wa kweli. Waumini tuna wajibu wa kuwatambua manabii wa ukweli na kujumuika nao. Hawa wanafiki wafanyabiashara wa kiroho waachwe peke yao na nyumba zao za ibada, akili itawarudia. Tuna manabii wengi wa uongo na wachache sana ni wa kweli. Waumini tena tuna wajibu wa kuwatambua manabii wa ukweli na kujumuika nao. Hawa wanafiki wafanyabiashara wa kiroho wakiachwa peke yao na nyumba zao ibada za ibada, akili itawarudia. Hiyo ni tweet ya Halima James Mdee. Sasa alikuwa anajibu tweet ya huyu nani huyu anaitwa Boniface Jacob ambaye ni meya wa Ubungo, ambaye alitweet kwamba wosia wangu kwa viongozi wa dini wote mlioitwa Ikulu tarehe 20 na kesho tarehe 23, mbona hiyo jana sasa 2019, ongeeni shida zinazowakabili nchi: visasi, chuki, ubaguzi, uonevu, haki za binadamu. 2, mkifanya mkutano wenu uwe jukwaa la kampeni kusifiana, mkasahau shida za waumini wenu, tutapoteza imani na nyinyi wote. Boniface Jacob, meya Ubungo kupitia Chadema, wosia wangu kwa viongozi wa dini wote mlioitwa Ikulu kesho tarehe 23 Januari. Kwa maana hiyo Alitweet tweet hii kabla ya shughuli yenyewe kufanyika hiyo jana tarehe 23 Dar es Salaam, Ikulu ya Rais Magufuli pale. Ongeeni shida zinazoikabili nchi, visasi, chuki, ubaguzi, uonevu, haki za binadamu. Mkifanya mkutano wenu uwe jukwaa la kampeni kusifiana, mkasahau shida za waumini wenu, tutapoteza imani na nyinyi wote. Sawa eh? Haya, Halima Mdee kwa hiyo kwenye tweet yake hiyo nilolileta mara ya kwanza alikuwa anaijibu hii tweet ya Meya Boniface Jacob. John Heche ni mbunge wa Tarime Vijijini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, miongoni mwa wabunge tegemezi na machachari ndani ya CHADEMA, kwamba viongozi wa dini hakuna aliyemwambia rais kuhusu hali mbaya ya uchumi, mifumo mibovu ya kiuchumi, ya kiuchaguzi, mauaji kwenye uchaguzi, ubinywaji wa demokrasia, ajira mpya na mishahara ya watumishi kuongezeka ili kuweko kwa ufanisi katiba mpya, tuna matatizo makubwa zaidi. Haya, John Heche anasema kwamba viongozi wa dini hakuna aliyemwambia rais kuhusu hali mbaya za uchumi, mifumo mibovu ya kiuchumi, mauaji kwenye chaguzi, ubinywaji wa demokrasia, ajira mpya na mishahara ya watumishi kuongezeka ili kuweko kwa ufanisi katiba mpya, tuna matatizo makubwa, anasema huyu wa kuitwa John Heche, mbunge wa CHADEMA. Haya, twende tena. Halima Mdee ana tweet tena. Watu wanacheza na Mungu sana. Huwa na washangaa sana viongozi wakubwa tu, wakati wa giza ni mabingwa wa ndumba na matambiko. Kukipambazuka ni mabingwa wa kumsujudia Mungu kwa mbwembwe na unyenyekevu mkuu. Mungu hataniwi jamani. Watu wanacheza na Mungu sana. Huwa na washangaa sana viongozi wakubwa tu, wakati wa giza ni mabingwa wa ndumba na matambiko. Kukipambazuka ni mabingwa wa kumsujudia Mungu kwa mbwembwe na unyenyekevu mkuu. Mungu hataniwi jamani. Sasa hapa aliongeza, alikuwa anaijibu pia kwa mara nyingine tena tweet hii ya Henry Kileo kwamba taifa lina tatizo kubwa sana ya mindset. Wanachokifanya viongozi wengi wa dini leo ndiyo tafsiri sahihi ya aina ya unafiki na kujipendekeza kwa watu wetu. Mtu anatukuzwa kama Mungu hivi, mkeo na wanao wanaokutazama, theni unarudi unasema wewe ni baba wa kiroho, baba na kiongozi wa kiroho. Anahoji tatizo. Taifa lina tatizo kubwa sana ya mindset. Wanachokifanya viongozi wengi wa dini leo ndio tafsiri sahihi ya aina ya unafiki na kujipendekeza kwa watu wetu. Mtu anatukuzwa kama Mungu hivi, mkeo na wanao wanaokutazama, theni unarudi unasema wewe ni baba na kiongozi wa kiroho. Halima ameamua kumjibu kwa mara nyingine. Mchungaji Peter Msigwa naye ni mbunge wa Iringa mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA anatwiti, kule Zambia wakati wa utawala wa Mwanawasa aliwateka wachungaji mpaka wengine aliwanunulia magari. Wachungaji hawa walijulikana kama Brown Envelope Pastors, kwani kila walivyoenda Ikulu walitoka na bahasha ya haki ya kaki ikiwa na hela, lakini kwenye uchaguzi alipigwa chini. Kule Zambia wakati wa utawala wa Mwanawasa aliwateka wachungaji mpaka wengine aliwanunulia magari. Wachungaji hawa walijulikana kama Brown Envelope Pastors, kwani kila walivyokwenda Ikulu walitoka na bahasha ya kaki ikiwa na hela, lakini kwenye uchaguzi alipigwa chini. Haya, Mchungaji Msigwa akaongeza tweet nyingine. Mheshimiwa Rais, sasa ni miaka 4 hakuna aliyeandamana. Kwenye TV unaongea wewe tu, umezuia mikutano ya kisiasa, lakini wewe unafanya kila kukicha. Kila siku unabadilisha mawaziri na uteuzi kila siku, ila uchumi bado unaporomoka mifukoni mwa watu. Uchaguzi ni mwakani ati. Haya, Mheshimiwa Msigwa ana tweet. Mheshimiwa Rais, sasa ni miaka 4 hakuna aliyeandamana. Kwenye TV unaongea wewe tu, umezuia mikutano ya kisiasa, lakini wewe unafanya kila kukicha, kila kitu, kila siku unabadilisha mawaziri na uteuzi kila siku, ila uchumi bado unaporomoka mifukoni mwa watu. Uchaguzi ni mwakani ati. Haya bwana. Msigwa ametweet hiyo. Nyingine anaongeza, rais hapaswi kila siku anaita watu Ikulu kusikiliza kero zao. Nchi ina kero nyingi maeneo mbalimbali. Kuna viongozi wa dini wanashinda Ikulu na kwenye ziara za rais. Maaskofu kama mnapenda sana mshaurini the nani general principal gentle Principle kutoka hiyo ni ngapi? 18 14 26. Tunahitaji mifumo imara, sio mtu imara. Rais hapaswi kila siku anaita watu Ikulu kusikiliza kero zao. Nchi ina kero nyingi maeneo mbalimbali. Kuna viongozi wa dini wanashinda Ikulu na kwenye ziara ya rais. Maaskofu kama mnapenda sana mshaurini. The Gentle Principle kutoka 18 14 26. Tunahitaji mifumo imara, sio mtu imara. Huyo ni Mchungaji Peter Msigwa na tweet yake hiyo. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii, tweet hizi? Niambie kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV kwa taarifa nyingi kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.